Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Jana Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ilikuwa ni siku kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kwa sababu mmoja kati ya wasanii ambaye ameonyesha juhudi kubwa, ameonyesha bidii, ameonyesha namna ambavyo anaweza kupigana kutengeneza history, alikuwa anazindua albamu yake ya kwanza. Ilikuwa ni album launch ya Harmonize Konde Boy, si ndio, pale Mlimani City. Na of course ilikuwa ni corporate event kwa sababu haikuwa na kiingilio. Kila mmoja ambaye alionekana pale alikuwa amealikwa kwa kupewa kadi ya mwaliko, yani invitation cards. Jana jioni mida kama ya saa 1 hivi hapa Showtime Updates nilikuja na story kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amechukua nafasi ya kualika watu wengi sana, mastaa wengi sana wakubwa, wanasiasa, wakurugenzi wa makampuni makubwa, mastaa mbalimbali katika Bongo Movie, katika Bongo Flava pamoja na wengine kadha wa kadha, lakini tukashindwa kuona mwaliko wowote ambao Harmonize alialika members wenzake wa lebo ambayo alikuwa anaitumikia kabla hajajitoa kule na kusimama mwenyewe na lebo yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, au sio? Yes, na sana sana nilizungumzia mwaliko labda pengine kwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi, si ndio? Au labda pengine hata wasanii tu wa Wasafi kama wakina Mbosso, Lavalava ama Rayvanny, si ndio? Lakini pia hata mabosi basi pengine, au hata basi kuona labda pengine media coverage kutoka labda pengine Wasafi TV ama Wasafi FM, hatukuona wala chochote kabisa. Na mida saa moja moja wakati event ndio kwanza inaanza pale Mlimani City, nilipata nafasi ya kuzungumzia hiyo issue na kusema kwamba mahusiano kati ya Harmonize pamoja na lebo yake ya zamani bado ni mabovu na kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinasikitisha sana. Sasa masaa mawili yaliyopita Diamond Platnumz amebadilisha upepo kabisa wa ile story yangu ya jana. Japo hakupata nafasi ya kuhudhuria, lakini huwezi kuamini nikikwambia kwamba Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake ambayo iko verified na so far ina followers zaidi ya milioni 8 kama na nusu hivi, amepata nafasi ya kuposti hiyo picha ambayo unaiona hapo. Hii ni back cover ya album ya Harmonize, kule nyuma ya CD kama ni CD mfano, na ambako kuna track list. Amepost hiyo kupitia Instagram account yake na kuweka caption ambayo nitakuja kukuambia baadaye. Lakini comment za watu zimekuwa ni positive comments na watu wengi sana wamefurahi na wamependezwa kiukweli na hiyo hatua ya Diamond kuweza kuposti hicho ambacho ameweza kukiposti masaa mawili yaliyopita kupitia Instagram account yake. Mmoja ni Rayvanny. Rayvanny ameandika that's how supposed to be done, akaweka moto moto moto. Of course, interview ya mwisho Rayvanny alizungumzia namna ambavyo anahitaji ama ana hamu ya kuona peace, ya kuona amani kati ya pande hizi mbili kwa maana ya Wasafi pamoja na Konde Music Worldwide. Professor J pia amepata nafasi ya kucomment pale chini, ameandika ya kikubwa sana hii Nasib, big up, akaweka emoji za kama ku appreciate. Shilole pia amepata nafasi ya kucomment kwa pale chini ameandika safi na kuweka emoji za love love na alama ya kushukuru na emoji ya kushukuru. Edo Kumwembe pia ameandika classy. Edo Kumwembe ni mtangazaji ama mchambuzi wa michezo pale Wasafi FM. Faiza Ali pia mmoja kati ya ma socialist wakubwa sana amepata nafasi pia kucomment, ameweka alama za love kama tatu na emoji ya kuonyesha kwamba power, nguvu. Hanscana pia director wa sasa hivi ambaye Harmonize anamtumia sana amepata nafasi ya kuweka ya kuandika kubwa kwa herufi kubwa zote. Sasa hii ni posti ambayo kiukweli imebadilisha kabisa upepo wa labda pengine kile ambacho watu wengi walikuwa wanajaribu kukifikiria, si ndio? Labda pengine inawezekana ikawa Diamond ameamua sasa mwenyewe tu binafsi, of course sio kama Diamond, labda pengine kama Nasibu, kusapoti juhudi za kijana wake ambaye yeye mwenyewe amemgroom kwa mikono yake miwili, amemtoa huko ambako hakujulikani, amemleta kwenye fame, amemleta kwenye mainstream. Na ni kijana ambaye hata wakati Diamond anamtambulisha ni kijana ambaye alikuwa anaonekana kabisa kwamba anafata nyayo za kwake yeye. Alikuwa anajaribu kujifananisha kwa namna nyingi sana, namna ya kuandika, namna ya kuimba, namna ya kufanya almost kila kitu. Na Diamond hajawahi kuwa na kinyongo ama nongwa kuhusiana na namna ambavyo Harmonize alikuwa akimkopi ama akijaribu kumgeza. All in all, aliamini kwamba ni njia na ipo siku Harmonize atachukua path yake na atabaki kuwa.
Na Diamond hajaweka caption ndefu sana katika hiyo posti yake ambayo so far ina likes kama 72,836 na comments nyingi sana ambazo labda pengine sihitaji hata kukwambia. Ameandika make sure you download, stream and share brand new album from, akamtag Harmonize_TZ, akaweka hashtag ya Afro East kwa herufi kubwa zote, akaandika available on all digital platforms now, dunia nzima, kwa maana akaweka emoji ya dunia, akaweka hashtag ya Konde Boy, akaweka hashtag pia ya Konde Gang. Na ambacho kimeshangaza watu labda niseme ni kwamba though Diamond amemtag Harmonize kwenye hii post, lakini mpaka sasa hivi ambavyo naweka story hii hapa kwenye YouTube account hii ya Showtime Updates, Harmonize bado hajajibu chochote, haja comment chochote chini ya posti hii. Pengine labda hajaiona bado, labda bado amelala, kwa sababu ukijaribu kupita kwenye Instagram account ya Harmonize utagundua kwamba posti nyingi kama mbili ama tatu za mwisho zote aliziposti usiku wa jana. Kwa hiyo tangu leo kumepambazuka, Harmonize hajaposti chochote kupitia Instagram account yake. Kwa labda pengine inawezekana labda pengine amechoka, bado amelala, kwa sababu jana alikuwa na performance ndefu sana na jana ilikuwa ni shughuli yake, kwa hiyo labda leo anahitaji kupumzika, kwa hiyo amelala kwa muda mrefu sana. Tutegemee labda pengine comment kutoka kwa Harmonize katika hii post ya Diamond muda sio mrefu, na tunaamini kwamba itatengeneza story zaidi. Na ukizingatia kwamba leo pia ni birthday ya Harmonize, kwa hiyo labda pengine kuna after party leo ama kuna party leo baadaye, kwa hiyo inabidi kama alale hivi apumzike na nini. Lakini all in all, hiki ni kitu kikubwa sana ambacho sidhani kama kuna watu walikitegemea, na sijui kama Diamond ameposti kama Diamond ama ameposti kama Nasib, kwa sababu moja kati ya story kubwa ambazo pia zilipata nafasi ya kutrend sana jana usiku ni story pia ambayo nimeweka hapa kwenye Showtime Update. So ukicheki na video ambazo zimepita unaweza kukutana na hiyo story. Ni kuhusiana na namna ambavyo Harmonize aliulizwa kama tayari amekwisha maliza deni ambalo alikuwa anadaiwa pale WCB. Of course ilikuwa ni gharama za kujitoa kwenye label kama milioni 500 600 hivi, na akajibu vizuri tu kwamba anawashukuru WCB kwa sababu wamemvumilia kwa kipindi kirefu na amelipa kidogo kidogo, ameweza kuuza vitu vyake vingi, anauza hiki anauza kile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa free, sasa anaweza kufanya kazi zake mwenyewe. Na ni moja kati ya story ambazo pia jana zilinyong'onyesha sana watu wengi pale katika ukumbi wa Mlimani City. Sawa, big up sana kwa Diamond, watu wengi wamemsifia. Mpaka sasa hivi Diamond tayari ameshinda goli 3-0 dhidi ya Harmonize kwa sababu amejishusha na ameona isiwe case, pamoja na kutokupata mwaliko labda pengine ama kutokuhusishwa kwa namna yoyote ile, lakini ameweza tu kushow love na kuonesha namna gani ambavyo hapendi ugomvi, anapenda amani labda pengine, na anapenda maendeleo ya kila msanii. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story. Weka comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama bado huja subscribe, make sure unafanya hivyo, bonyeza alama kengele pia kwa sababu hiyo ni bell notification. Hakikisha pia una share story hii na ndugu jamaa na marafiki popote pale ulipo, kama ni kwenye Facebook, kama ni kwenye Instagram, kama ni kwenye local SMSs, kama ni kwenye mitandao yoyote.